Naingia kwenye siku ya pili ya semina. Ninaanza sasa Bwana, ninaomba uanze nasi na kumaliza nasi, wingu lako likaonekana mahali hapa. Amen. Nawakaribisha watu wote katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ninawakaribisha watu wanaotutazama duniani kote kwa mitandao ya kijamii ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Na leo ni siku ya pili ya semina ambayo leo kichwa cha somo ni nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu au nguvu ya damu ya Yesu. Mwambie mwenzako nguvu ya damu ya Yesu. Mtikise kidogo, mwambie nguvu ya damu ya Yesu. Sasa tuanze tu kwanza nionyeshe aina tatu za damu kwa kuonyesha. Aina ya kwanza ni damu ya wanyama. Lakini damu ni nini? Damu ni nini? Maana mwingine anasema ni maji yenye rangi nyekundu. Sio kweli. Yale sio maji, ni damu. Damu ni uhai wa kiumbe chochote. Damu ndio uhai wa kiumbe chochote. Mwanzo 9. Mwanzo 9. Mbe mwenzako mwalimu yuko darasani. Ukiona hataki kuongea, kuna namna anakuloga taratibu. Mwanzo mlango wa 9 mstari mmoja wa 4, Biblia inasema, Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 4, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Yaani damu ni uhai, yaani damu. Nyama ikishachanganywa na damu, yaani mnachanganya, msile na damu au msinywe damu, maana yaani anasema damu, yaani uhai, kumbe damu ni uhai. Ndio maana mtu akiishiwa damu anaongezewa damu kwa haraka. Si mnaelewa hilo jambo? Yesu asifiwe. Kwa damu ni uhai. Ndio maana mtu akimwaga damu ya mtu, sasa nisiende mbele sana, lakini damu ni uhai. Kwa wale ambao tuliwahi kunywa damu kama mimi, sisi tumezaliwa na wapagani kwetu, si ndio? Niliwahi kusema baba alikuwa anachinja mbuzi mbili, moja ya wapagani nikiwepo mimi kipindi hicho. Kwa hiyo mbuzi anapigwa kisu cha hapa, nani mpaka anakufa. Tunakunywa damu. Kwa hiyo kama una masharubu ukiingiza mdomo wako kwenye bakuli, ukitoka una kama mtoto wa simba, una damu kila mahali. Yaani mtu akikuona anasema huyu mtoto wa simba kafuata nini mtaani? Kumbe wewe ni mwanadamu tu. Sasa niliwahi kunywa maana nilikuwa sijaokoka. Ndio. Kwa hiyo hii hairuhusiwi kunywa. Si ndio? Waliookoka hawanywi damu. Mmenielewa sasa? Maana ni uhai. Lakini sasa twende damu ya mnyama. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ninapoanza nimeeleza tafsiri ya damu. Namba 2, damu ya wanyama. Kutoka 12:13. Mwalimu huwa anafundisha kwa kuonyesha. Muko huku walimu wengi na wengine hata hatuwajui, lakini mnafuatilia kwamba atueleze vizuri. Lazima nitumie reference. Kiswahili ni nini? Kuonyesha. Ya pili ni damu ya wanyama. Na masomo haya Yesu alinitokea akaniambia nifundishe. Nilofundisha jana na la leo. Kutoka 12 mstari wa 13 Biblia inasema, naongelea damu ya wanyama. 13 12 13. Na damu itakuwa ishara kwenu katika Misri. No, na damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu mtakapoingia nchi ya Misri, nitakapoipiga nchi ya Misri. Yesu asifiwe. Sasa unisikilize kidogo. Damu, Pasaka ya kwanza, watu waliambiwa wachinje mnyama, wapake damu kwenye miimo ya milango. Seme huu ni mlango hapa na hapa. Kwa hiyo unapaka hapa hapa, ili yule malaika baada ya Farao kukataa kuachia Waisraeli, malaika ambaye alikuwa anaharibu na kupiga watu mauti, akija akiangalia kwenye muhimu wa mlango hapa, huu ni mlango, akiangalia anapita juu. Umenielewa? Yaani badala aingie ana pass over. Sasa Waswahili tukasema Pasaka. Mwambie mwenzako pass over.
Kama wewe hata kama unasema Passover. Si unaelewa? Kwa hiyo Passover maana yake pita juu ya, si ndio? Lakini Waswahili tukaja na Pasaka. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya Pasaka. Manake damu ilipakwa kwenye miimo ya milango. Kwa hiyo malaika ambaye Yesu aliachilia anapiga watu wa Misri siku, alipokuja anaingia akikuta damu anaruka anapita juu. It was Passover. Manake na sisi tukaita Pasaka ili turahisishe. Umenielewa sasa? Kwa hiyo hii ilitumika kwenye Pasaka ya kwanza kama kinga ya mauti. Walitumia ili watu wasiharibiwe. Juzi nilitoa hii sadaka hapa. Tulifunga tukalala polepole. Mnakumbuka? Tukaja hapa saa 10 usiku. Mnakumbuka? Si niliagizwa nikaambiwa nipeleke kiumbe hai. Nilipofika kwa huyo kuhani niliwaambia, akaniambia naliona Waisraeli wakitoka Misri, alafu mchungaji wao wametumwa hapa kwamba alete sadaka ya kupaka kwenye miimo ya milango, na akanifungulia neno la Yesu. Nikamwambia unasemaje mtumishi? Akaniambia naliona, nilikuwa namsubiri ndio maana mimi nimebaki nyumbani na sikuwa sijampigia simu. Sema na amina kwa ajili ya Yesu kutupendelea. Ndio maana sasa hivi mtu akitaka kukuua ajiandae kuzikwa. Bora akanunua jeneza akae nalo ili atuelewe. Sema amina. Maana tuna agano na Yesu. Hivi unanielewa? Kwa hiyo hiyo ndivyo ilitumika, lakini kwa ajili ya hapo sio hapo ninapokaa nitakapofundisha. Ilitumika pia zamani za Torati kama sehemu damu ya mnyama yote ya kutakasa watu dhambi. Kuhani alikuwa anachukua, ananyunyiza kama ni ng'ombe amekatwa shingo, anawarushia damu. Inakuwa utakaso kwenu. Umenielewa? Yaani kwa nini nimefundisha aina za damu na nimekuonyesha hiyo ni ya mnyama? Ya mnyama ndivyo ilivyotumika. Ilitumika kama utakaso. Ndio maana nikwambie waganga wamebaki nayo mpaka leo. Unaelewa? Wakitaka kukuharibu inatolewa sadaka kama hiyo. Namba 2, ili niende haraka niishie nimalize. Kuna damu ya wanadamu. Mwanadamu ukiwepo sema nikiwemo mimi. Ukiona hujasema ujue wewe ni tumbili. Narudia, sema nikiwepo mimi. Tafuta kama ukiona jirani yako akisema ujue anaishi porini. Wewe ni mwanadamu lazima ukubali. Si ndio? Sisi ni wana wa Adamu. Yes. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 6, mstari wa 6 unasema. Mstari wa 6 unasema, atakayemwaga damu ya mwanadamu, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, kwa maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Sijui hata kama nimeeleweka. Umeona? Atakayemwaga damu ya nani? Na ya kwake itamwagwa. Kwa nini? Hii ya kwako ndio ya Yesu. Yaani Yesu amekupa damu yake ukae nayo. Sema amina. Wenye damu ya Yesu ndani yao waseme amina. Kwa hiyo damu yako mtu akiimwaga akakupiga kibao ikatoka hii, asubiri, atapigwa kwa rungu itatoka. Akikuchanja na kiwembe asubiri, atachunwa kwa kisu. Akisema utamwaga damu asubiri, atatapika damu. Ni ukweli, maana maadui wanatamani watumwage damu. Sasa dawa yake Yesu anasema hii tulionayo ni ya kwake. Mtu akikumwaga damu na atamwagwa. Ndio maana hakuna mtu aliyewahi kumwaga damu ya Yesu ya mtu akawa salama. Kwa nini? Ina kisasi. Unakumbuka habari ya Kaini? Alimwaga damu ya ndugu yake. Kwa hiyo tusisome hapo, utaenda kusoma Mwanzo 9, Mwanzo 4 mstari wa 9 na wa 10. Utaenda kusoma. Naenda mbele. Aina ya tatu ya damu ambayo ndio tutaongelea leo ni damu ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Sema amina. Damu ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Mathayo 26 mstari wa 28. 26 28 Biblia inasema maneno yafuatayo. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Maana yake nini? Damu ya Yesu ni agano kati yako na yeye. Sema amina. Maana yake ukiwa na agano, unisikilize, agano sio mkataba. Maana yake mnakuwa yeye, wewe na Yesu mmepatana milele. Maana yake yuko tayari kukutetea Inapokuwa agano kwako, manake na baraka zako ziko ndani ya hilo agano. Umenielewa? Utumishi wako uko ndani ya hilo agano. Damu ya Yesu ni kama shamba kubwa, kila mtu ameachiliwa ashike ya kwake, lakini ujue nafasi yako. Ndio maana tukiita damu ya Yesu hapa, hakuna pepo litabaki. Si mnaelewa? Damu ya Yesu ni mwisho. Damu nyingine yoyote haijawekwa. Kwa hiyo hii ilimwagika kwa ajili ya kukununua wewe. Mwambie mwenzako nimenunuliwa na damu ya Yesu. Alafu jielezewe mwenyewe, nimenunuliwa na damu ya Yesu. Sema amina. Kwenye Mathayo hiyo hiyo, Yohana sasa 6. Kitabu cha Yohana 6. Mlango wa 6 mstari wa 53. Ninaomba amina kubwa. Asante Yesu. Yohana mlango wa 6 mstari wa 53 na mpaka 56, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kitu damu ya Yesu imebeba. Imebeba uzima. Yaani imebeba uzima wa mwili na damu. Sasa hivi damu ya Yesu yenyewe inakuwa uzima, tunaishi. Ndio maana umesikia tukikataa magonjwa ya Misri. Ndio maana kule Misri walipaka kwenye miimo ya milango ili magonjwa yoyote yasiwe ndani yao. Yesu asifiwe. Yaani moja, imebeba uzima wa mwili na damu. Kwa hiyo namba 2, inao uzima wa milele. Maanake wote waliomwamini Yesu akamwaga damu yake kwa ajili yao wataishi milele. Maanake baadaye mpaka milele. Lakini tatu, imebeba ufufuo. Maanake kila kilichokufa damu ya Yesu inafufua kila kilichokufa. Kila kilichokufa kitafufuliwa. Haijalishi kiko namna gani. Umenielewa? Imesema hapa Biblia kwenye Yohana 6:53. Unaweza ukaona vizuri. Maanake imebeba ufufuo. Maanake inatuhakikishia kitu chochote, iwe ni uchumi, iwe ni elimu ya watoto, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma, damu ya Yesu inayofufua, damu ya Yesu inafufua. Iwe ni magonjwa gani, tukishaita damu ya Yesu kwisha. Yesu asifiwe. Na neema hii ipo, tunayo, tunamuona Yesu akitusaidia kwa namna hiyo. Twende kwa haraka. Ufunuo 12. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12. Naomba nisome mstari wa 11. Ninafundisha, ndio maana unaona ninataka kuonyesha hiyo damu ya Yesu, nguvu iliyoko ndani yake, ina nguvu ya ufufuo, ina nguvu ya uzima. Yaani watu kama wanaumwa, ukiachilia damu ya Yesu wanapona. Mmenielewa? Ina nguvu ya uzima wa milele baadaye. Mmeniona? Yesu asifiwe. Yenyewe ni ondoleo la dhambi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. 11, 12, 11. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Damu ya Yesu ina ushindi dhidi ya maadui. Maadui wote Yesu amemwaga damu yake ili tuwashinde, tutawakanyaga chini. Hakuna adui atakayesimama mbele ya damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu ni ushindi dhidi ya maadui, wakamshinda kwa damu ya Yesu. Umenielewa? Maana imebeba ushindi wa kwako, imebeba ushindi wako, imebeba ushindi. Kwa tunaongelea juu ya mwanaume aliyemwaga damu yake, alafu tukapata ushindi. Umenielewa? Alimwaga damu yake tukapata ushindi. Ushindi tunavyoishi. Jana nikasema jamani, hivi hujui wachawi wapo, waganga wapo, wasiokupenda wapo, wanaokutakia mabaya wapo, lakini bado una ushindi dhidi yao. Kila siku unaenda utukufu, kila siku unaenda utukufu. Umenielewa sasa? Maana hiyo damu ndio inaleta ushindi. Maana nikakwambia Yesu ni mbabe. Walipomtisha wakamwambia tutakumwaga damu, akamwambia haya fanyeni hivyo. Wakamwaga damu ikawa ukombozi kwetu. Alafu akaenda pale akawaambia nisikilizeni. Wakamwambia tutakumwaga damu. Alafu Alafu hiyo damu, wale walivyokuwa wajinga, wacha niwaite wajinga, hiyo damu wacha iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hakujua watatawaliwa na Yesu. Maadui zako watatawaliwa na Yesu, watatawaliwa na Yesu. Hiyo damu imebeba nguvu ya wewe kuwatawala. Maana walimwambia wacha hiyo damu iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Mtu akikukanyaga kichwani, si maana yake akiwa juu yako amekutawala? Maana yake maadui zetu, Yesu amemwaga damu yake, ina nguvu ya sisi kuwakanyaga maadui kichwani. Sema na wakanyaga adui kichwani. Tunawakanyaga maadui kichwani. Tunawakanyaga, tunawakanyaga, tunawakanyaga. Ndio. Si walikubali? Yaani walikubali wenyewe, wasema wacha hiyo damu iwe juu yetu na watoto wetu. Akawaambia hamjajua, mtawatawala milele. Utatawala adui zako milele. Utatawala milele. Hiyo ndio damu ya Yesu. Unaweza ukaanza kuona tofauti kati yake na damu za paka za Kalumanzila na damu ya kuku wa Kalumanzila. Kalumanzila akipelekewa kuku anakula kwanza kuku wote, anakupa huko utumbo, anakuambia ukaweke kwenye godoro. Na wajinga ndio wanafanyaga hivyo, wanaenda na utumbo wa kuku. Sisi tuna damu ya Yesu, sisi tuna damu ya Yesu. Unanielewa? Ina utawala. Wale watu walikubali wenyewe, wakamwambia wacha tukwambie, wakamwambia wacha tukwambie Bwana, tutakuwa alafu damu yetu, unajua wewe hujui, sisi ni wazee wa mji, kwa hiyo damu yako iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Anasema nitawatawala kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha mwisho. Maadui zako watawatawala kizazi cha kwanza mpaka cha mwisho. Utawatawala. Wakifa wakibakisha maadui unawatawala. Wakifa wakibakisha wengine unawatawala. Iwe ni magonjwa yao, iwe ni nini, tutawatawala, tutawakanyaga juu ya vichwa vyao. Imebeba nguvu ya kuwatawala, tena kwa kuwakanyaga kichwani. Unarukia kichwani. Umeona hivyo? Ndio hiyo. Maana magonjwa hayatatutawala tena. Maana huzuni haitatutawala. Maana uchumi wetu utashikwa na Yesu. Umaskini hautakuwa juu yetu. Hatutaonewa tena. Tuna damu ya Yesu. Tuna damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kwa walio wake. Na mimi naachilie inene mema kila mahali kwako. Naachilia damu ya Yesu inene mema. Umeona? Hiyo ni damu ya tofauti. Hakuna damu nyingine yenye hiyo nguvu. Hakuna. Hakuna. Na nataka mkitaka tutafanya zoezi. Wacha nikwambie, mhubiri mmoja alienda mji wa Mombasa. Akaenda babu mmoja akamfuata. Akamwambia, kijana, hapo huwezi ukahubiri mpaka umetufuata. Akamwambia hamna shida, nitahubiri. Akaondoka. Akamwambia ngoja utakapopenda. Yule mhubiri Yesu akampa ufunuo. Akamwambia kuanzia sasa waambie watu watakapoondoka hapa wasisalimiane na mtu barabarani, waende wakisema naachilia damu ya Yesu mpaka waingie ndani bila kusalimiana na mtu. Wacha waonekane waenda wazimu. Kesho yake wachawi walikwenda ofisini wakaenda kulalamika, tumeshindwa kutua usiku, wameachilia damu ya huyo mtu, tumeshindwa hata kumfuata yule mtu. Kwa nini wameachilia damu? Hiyo damu, hiyo damu ya Yesu wa Nazareti hiyo. Tulikuwa na huyo mhubiri Kyela. Akaja kule Kyela akasema hiyo ndio wangenimaliza. Lakini Yesu akamwambia iachilie. Watu kila mtu anasema naachilia damu ya Yesu. Aisha habari yako? Naachilia damu ya Yesu. Anasema amelogwa. Naachilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Sema. Kwa hiyo hiyo ndio unaweza ukaona hiyo. Unaweza ukaona. Hiyo damu ikiachiliwa wanapata shida. Wanaanza kusema mbona wanatuchoma? Oh, wanatuchoma na huku na huku. Hiyo damu hiyo uachana nayo Bwana. Hiyo damu. Kwa hiyo damu ya Yesu ikiachiliwa, wachawi wataishi, wachawi wataondoka. Na leo tunaiachilia mpaka majumbani. Leo hawatatua hata mmoja mpaka kesho. Leo tunaiachilia. Tukiondoka hapa kila mtu anaachilia. Tunaiachilia mpaka nyumbani. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Kwa nini? Inanena mema. Na wana wabaya hawawezi kuisogelea. Hawawezi, ni moto. Damu ya Yesu ni moto kwa maadui zako. Damu ya Yesu ni moto kwa maadui. Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona aina ya damu hiyo kwake ni tofauti. Hiyo kwake ni tofauti wapendwa. Hiyo kwake inanena mema. Damu ya Yesu ina nguvu ya ufufuo. Kila kilichokufa kwako kitafufuliwa. Kitafufuliwa, kitafufuliwa. Kwa hiyo yule bwana akapewa ufunuo. Akatete watu wakatoka, kila mtu Wanasema naachilia damu ya Yesu. Kesho yake wachawi wakakusanyika ofisini. Wakaenda ofisini wanasema no, huyu bwana ametuharibia, tumekosa kazi zetu usiku. Si mbona hatujamuingilia mchana? Tulimfuata tu baba, walimfuata akamwambia mbona hajatuomba ruhusa, lakini hatukumwambia afanye fitina. Hivi fitina bwana.
Yesu alimwaga damu yake ili tuliokuwa maskini tuwe matajiri. Damu ya Yesu ina nguvu ya utajiri. Pokea, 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 pokea. Yesu, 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 Yesu. Amen. Amen. Amen.
Damu ya Yesu ina nguvu hiyo. Hata kama ni nini?
Ndio, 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 ndio. Ikisha kuja mjini wewe wacha Bwana. Waliokuwa hawana usafiri wanatembelea Mercedes Benz, wanatembelea Mercedes Benz. Ndio. Waliokuwa hawana nyumba wanaishi chumba kimoja, wanaishi self contained, wanaishi self contained. Waliokuwa hawana kazi wanapata kazi za Umoja wa Mataifa, wanapata kazi za kujiajiri, wanapokea. Hiyo ndio damu ya Yesu. Damu ya Yesu sio ya kuku. Ya kuku ni ya Kalumanzila. Ndio. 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 Wakituaga magonjwa tukiachilia damu ya Yesu, yanawarudia. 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 Damu ya Yesu ina nguvu Bwana. Inapindua maamuzi. Waliokuwa wanasema uwezi, damu ya Yesu imekuja ushinda. Damu ya Yesu inaleta ushindi. Haitakuwa tena hivyo. Hiyo ndio damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikisimama mjini, waganga na wachawi wanahama mji. Tunatawala mji. Tunatawala mji. Ndio. Yaani damu ya Yesu ikija, vinyamkwele wanatoroka, vibwengo wanajificha, watu wa shetani wanakimbia. Hiyo ndio damu ya Yesu. Ikija, waliokuwa maskini wanakuwa matajiri, wanakuwa matajiri. Yes. Yes. Ndio. Damu ya Yesu ikija, heshima na kibali vinakuja. Heshima na kibali vinakuja. Heshima na kibali cha Yesu. Yes. Yes. Ndio. Damu ya Yesu ikija juu yako, saluti zinakuja. Maadui wanakupigia saluti. Maadui wanakupigia saluti. Yes. Hiyo ndio damu ya Yesu. Hiyo ndio damu ya Yesu. Heshima inakuja. Wakikukuta wanakuambia shikamoo Yesu. Wanakuambia shikamoo Yesu. Maana sio wewe unaonekana, ni Yesu. Hiyo ndio damu ya Yesu.
Walimfananisha Yesu na Yuda Iskariote. Yuda Yesu sio Yuda Iskariote. Yuda Yesu sio Yuda Iskariote. Yuda ni Yuda, Yesu ni Yesu mwenye damu ya kondoo. Watu wote walienda kwa waganga, wakachinja mbuzi, wakapeleka kondoo, wakapeleka kuku. Leo tunaita damu ya Yesu wa Nazareti ibadilishwe. Haijalishi wana agano la damu, haijalishi wana agano la nyama, sisi tuna agano la damu ya Yesu. Ishaka ya masikaba rakori ya makaseka baba rapari ya mashakaraba. Kila mtu mwombe asili ya korobo shekama rakori ya masikarara. Yesu, ninaachilia damu yako cha watoto,